Wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu wasiokuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe kwenu upande wote mbili. Kutokana na jinsi muda umekwenda na vurugu zilizokuwa mwanzoni hapa kwenye uwanja, muda umekwenda, tunajadiliana kwamba tupunguze dakika 5 5 kwa expose ambayo ingekamata dakika 25 itakamata dakika 20 upande huu na upande huu dakika 20. Muda wa reaction zidi ya dakika 15 tutachukua dakika 10 dakika 10, alafu mengine itaendelea sawa sawa. Swali itakuwa dakika 3, kujibu dakika 7 na kureagir dakika 5. Yale yataenda sawa sawa, na kwa uwezo wa Mungu tutamaliza shughuli hii kwa muda muwafaka. Kwa hiyo mada ya leo nitaomba watu kuwa na utulivu, tusio wenye fujo zaidi. Nitamwomba mara moja mwalimu Upanga wa Radi aweze kusimama ajili ya kujadili mada ya leo kwa amani na utulivu na ustaarabu. Mwalimu, ufunze na ueleweshe ndugu zetu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, la ilaha illa Allah, Muhammadur
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu ambao hawajapata neema na bahati ya kuwa Uislamu, yani Wakristo, tunawatakia amani ya Mungu iwe pamoja nao. Nianze kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye Mwenyezi Mungu ametujalia neema yake katika Uislamu, dini ambayo haitaki utetezi wa midomo, dini ambayo inajitosheleza kwa maandiko, kwa ushahidi. Kabla mimi sijataja hii dini, Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia ndani ya Qur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, kwamba leo mimi Allah nimeshakutimizia neema yangu juu yenu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Yaani hii Uislamu ni dini ambayo Mungu ameturidhia kwamba iwe ndiyo dini yetu. Na mada ya leo inasema kwamba kati ya Uislamu na Ukristo ipi dini ya kweli? Kwa hiyo nadhani kwamba maneno haya nimeanzia, niombe msomaji ayasome ili nikamilishe anwani ya mada watu wapate kunielewa. Qur'ani 5:3.
Qur'an 5:3 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwingi wa ukarimu.
Ndio. Aha. Ndio.
Mumeharamishiwa.
Aha, nenda kipengele cha pili haraka haraka.
Inasema kipengele cha pili.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum.
Naam, inasema leo waliokufuru
Ndio. Aha. Wale waliokufuru
wamekata tamaa katika dini yenu.
wamekata tamaa katika dini yenu. Maana hapa kuna kipengele ambacho Mungu anaelezea kwamba kuna watu ambao walikufuru. Hawa watu tutawajua katika Timotheo wa kwanza 3:4, tutaenda huko baadaye. Endelea.
Leo wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope,
Ndio. Ndio. Aha. Mungu anasema wale waliokata tamaa katika dini yetu tusiwaogope. Aha.
bali niogopeni mimi.
Isipokuwa wakuogopewa kwenye mkutano ni Mungu peke yake. Endelea.
Leo nimekukamilishieni dini yenu,
Aha. Sasa hivi tumeongea leo katika tariki hii hapa kwenye uwanja wa ESP mjini Bukavu. Aya hii imeongelewa mnamo mwaka wa 611 AD, karne ya 7. Tena leo inakuja kukamilisha hapa. Inasema leo, aha,
nimekutimizieni neema yangu
Mungu anasema kwamba ametutimizia neema yake
na nimekupendeleeni
na Mungu anatupendeleeni uwe nini?
Uislamu uwe dini yenu.
Uwe nini? Unaona, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ndiye anayetupendelea Uislamu kuwa dini. Na maneno ya Mungu si uongo. Maneno ya Mungu ni nini? 17:17 Yohana 17:17.
Yohana 17:17 inasema, uwatakase kwa ile kweli,
Ndio. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako wewe Mungu.
neno lako ndiyo kweli.
Kwa anachosema Mungu Ni kweli, na Mungu anasema anapendelea Uislamu uwe dini yetu.
Dini yenu.
Kwa hiyo haya maneno Mungu kusema kwamba Uislamu iwe dini yetu ni maneno ya nini?
Na kweli ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ukiwa Muislamu unapata maneno ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Sasa akisimama mwalimu hapa atoe aya kwamba Mungu au Yesu wanataka Ukristo uwe dini yenu. Hapa sijaeleza habari ya mtu, siongee habari ya mtume, siongee habari ya mtu yoyote. Mada yangu Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli? Naona Qur'ani jambo la kwanza inatuambia kwamba Uislamu ni dini ambayo Mungu anataka. Kwa hiyo ukiingia katika Uislamu unaingia katika kile kitu ambacho Mungu amekipenda. Ukiukataa Uislamu unakataa kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuumbia. Qur'ani 30:30.
30:30 Qur'an inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma mwingi wa ukarimu, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
Ndio? Aha. Ndio? Sawa? Aha. Ndio? Unaona Qur'ani inasema elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Aha.
ila umbile ambalo Mwenyezi Mungu amewaumbia watu,
Aha. Aha. Asili ya watu kuumbwa wameumbiwa katika malengo ya dini hiyo. Aha.
yaani dini hii ya Kiislamu.
Ndio? Aha. Kwa hiyo watu wote wameumbwa kwamba hali ya kuwa wao ni Waislamu. Kwa hiyo mtu baada ya kuumbiwa ni Muislamu, unazaliwa ni Muislamu, baba yako na mama yako kama hawakujaliwa neema ya Uislamu ndio anakubadilisha. Unakutana kuna makanisa mengine mtoto mdogo anabatizwa bado angali mchanga. Wengine wanangoja ukivunja ungo ama ukibale ukiwa mtu mzima ndio anakuambia nenda ubatizwe. Maanake wanakubadilisha katika mfumo aliokuumbia Mungu, wanakuchagulia dini ambayo Mungu haijui, na mtaisikia isipokuwa kwa midomo ya watu. Kama anasema uongo, Wakristo mko hapa mnaandika maandiko, mtaniambia ni maandiko mangapi mmeandika katika midomo ya pasta ambayo Mungu anakuambieni kuweni wa Kristo.
Sawa sawa.
Kama itakuwepo nionekane muongo mbele za watu, na natoa ahadi, kama kuna andiko Mungu anasema watu wangu waitwe wa Kristo na wacha Uislamu na kuja kufanya manyonga hapa.
Wapita
Kama kuimba tunajua, na kwenda na mbele mbele, narudi na nyuma nyuma, mpaka chini mpaka chini, katikati kukole upo.
nakwenda na nyuma nyuma, upo pale.
Sasa aya Mungu anasema ndani ya Qur'ani kwamba mimi Mungu nakupendeleni Uislamu uwe dini yenu. Nasema kwanza, narudi tena kwa mapasta, kama itapatikana aya, hapana mdomo. Juu unajua kuna watu ni wa mekanisien. Mekanisien anaunga chuma kwa chuma ili atafute mradi. Unakutana mtu anakuambia Yesu anaitwa Kristo, namvaa Kristo, ndio maana mimi niko Kristo, niko Mkristo. Hivi ukivaa koti unaitwa mkoti,
Hamna, haikutanani.
ukivaa kanzu unaitwa mkanzu.
Na ushahidi gani unaoshuhudia hayo?
Kwa nini inakuwaje ukivaa Kristo uitwe Mkristo? Ni maneno ya kutunga vichwa vya watu. Na mimi nawaambia haki, hakuna mchungaji atakayetoa aya Yesu aseme au Mungu aseme. Yesu aseme hivi, watakao niamini mimi Yesu waitwe wa Kristo, au imani ambayo mimi Yesu nawafundisheni ni Ukristo. Sisi tunauacha Uislamu. Hapa si nafasi ya matusi.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Aha. Unaona Mungu anasema hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe wa Mwenyezi Mungu. Aha.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki,
Ndio. Aha. Aha. Unaona Mungu anasema hiyo ndiyo dini iliyo ya haki.
lakini watu wengi lakini hawajui.
Hawafanyeje? Kumbe tunaikaa na watu wasiojua kwamba Uislamu ndio dini ya Mungu. Kwa hiyo kama watakuja hapa waoneshe Ukristo, kabla ya kuvamia Uislamu, kwanza muoneshe Mkristo ndugu yako. Ewa na mimi ukiwa Mkristo wewe Mungu anakuambia ni hivi na hivi, alafu ndio useme kwamba Uislamu sio dini. Usije ukaanza kuvamia Uislamu kumbe wewe mwenyewe dini huna. Naona kwamba kwenye Qur'ani Uislamu unatokana na Mungu. Kwa sababu mada inazungumziwa mambo mawili, lazima niwafundishe ndugu zetu wa Kristo, hii Ukristo mmeupataje na mmeutoa wapi? Kwanza nimalizie na aya ya Qur'ani 3:19, alafu nizame huko upande wao.
Qur'ani 3:19 inasema ikishuhudia kwamba
Na hivi ndivyo mwalimu anavyokwenda. Kwanza onyesha imani yako. Tena kwenye aya nasema Wakristo, mimi sitaki niwape tafsiri. Aya inasema inavyoandikwa ndivyo inavyokuambieni, hapana tafsiri yangu. Soma hiyo.
bila shaka
Sikieni, Mungu anasema bila shaka dini ya haki
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ni nini? Kitu kikiwa haki mbele ya Mungu kiko sawa, kiko sawa.
Tayari sawa kabisa.
Hiki kiko sawa kabisa. Kwa kama unapata sheria ya Mungu, tayari wewe unakuwa sawa katika Sheria ya Mungu. Na Mungu anatuambia kwamba hii Uislamu ni dini yenye kuwa na haki mbele za Mungu. Ukristo ina haki mbele za nani? Kwa sababu tunajua kwamba Yesu alijua kwamba alikuja kufundisha watu imani ya Kiislamu, na Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu. Na leo nikaamua kwamba nivae kama Yesu ili kila anayeniona amkumbuke Yesu kwenye picha zake. Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa naenda nimuulize Yesu, Yesu we, wanafunzi ulipokuwa nao uliwaambia nini? Nifungulie kwanza Mathayo 16:20. 16:20.
Mathayo 16:20 inasema ikishuhudia ya kwamba ndipo
Ndiyo? Ipo. Aha.
alipowakataza sana wanafunzi wake
Yesu aliwakataza sana wanafunzi wake
wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
ya kwamba, kwa hiyo Yesu anakataza wanafunzi wake wasimdhihirishe kwamba yeye ni nani.
Kristo
Na Wakristo wanafasiri kwamba Ukristo unatokana na jina la nani ambalo Yesu anasema tusilifanyeje.
la Kristo, msimtangaze kuwa ni Kristo.
Kumbe Yesu anakataa nini?
Ukristo.
Kwa nini Yesu amekataza jina hilo? Mathayo 24:24.
Mathayo 24, siwezi anza nne kweli?
24. Anza 4 basi, anza aya yake ya 4.
Nne inasema Yesu akajibu akawaambia, Yesu akajibu akawaambia,
Hapo unakuja vizuri. Ndiyo? Aha. Ndiyo?
inasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Ndiyo? Akawaambiaje? Ndiyo. Unaona Yesu anasema angalieni mtu asiwadanganye. Aha.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, aha, wakisema.
wakisema mimi ndiye Kristo,
Unaona kuna watu watasema kwamba mimi ni Kristo.
nao watawadanganya watu wengi.
Aha. Unaona, kisha huyo mtu atasababisha watu wengi wanadanganyiwa. Yesu anataja habari ya mtu ambaye atakuja na kufundisha watu kwamba Yesu ni Kristo. Na ni huyu aliyekuja akasema maneno haya ili kuanzisha imani na mfumo ambao Yesu akufundisha. Matendo ya Mitume 18:5.
Matendo ya Mitume katika kitabu cha Luka, ambaye mwandishi wa Matendo ya Mitume anazungumzia kwamba 10 na ngapi?
Ndiyo. 18:5.
Inasema Matendo ya Mitume 18 mstari wake wa 5 inasema ikishuhudia ya kwamba hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasonga sana na lile neno,
Ndiyo. Sawa. Hata Sila na Timotheo. Ndiyo. Ndiyo. Paulo akasumbuliwa sana na neno ambalo Yesu amewakataza wanafunzi wake. Endelea.
akawashuhudia Wayahudi ya kwamba
Akawashuhudia Wayahudi ya kwamba ni nani?
Yesu ni Kristo.
Meza mate. Kwa Paulo anafanya jambo ambalo Yesu kakataza. Yesu anasema msitangaze jina Kristo, na akasema kwamba kwa kuwa wengi watakuja kupitia jina hilo. Tunaona mtu wa kwanza aliinuka na kutangaza kwamba Yesu ni Kristo ni Bwana Paulo. Paulo aliyafanya haya kwa malengo gani? Kwa malengo gani alifanya haya Paulo? Matendo ya Mitume 26:27.
Matendo ya Mitume
26:27.
26:27 inasema, Mfalme Agripa, je, waamini manabii?
Ndiyo. Hata Paulo anaanza propaganda yake ya kutangaza jina la Kristo, anasema Mfalme Agripa, je, wewe waamini manabii? Endelea.
Agripa
Agripa akamwambia,
akamwambia Paulo, kwa maneno machache au kwa mengi, wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
ndiyo, ndiyo, unafikiria utanifanya mimi kuwa Mkristo? Kumbe malengo ya Paulo kuhubiri ni kuwafanya watu kuwa Wakristo, na ndio mada kwenye tunakwenda hapa. Ukristo na Uislamu, ipi dini ya kweli? Tunaona mwenye kuleta Ukristo anaanza Paulo, anasemaje? Maliza haya.
Paulo akajibu, namuomba Mungu, ikiwa kwa machache au kwa mengi, ikiwa katika kifungo hiki, si wewe
Paulo akajibu, namuomba Mungu au ndio, si wewe tu, ndio,
tu, ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi.
wao. Kumbe mtu kuitwa Mkristo sio kuwa kama Yesu, bali ni kuwa kama Paulo, kwa sababu Paulo ndiye anayeleta imani hii ya imani ya Kikristo.
Sawa sawa.
Tukumbuke maneno ya Yesu atuambia kwamba kuna mtu mmoja ambaye atapingamana na mimi, ataleta imani ambayo nimeikataza. Je, Paulo ulipofanya hayo ulikuwa unamwaminisha Yesu au ulikuwa unampinga Yesu? Matendo ya Mitume 26:9.
Matendo ya Mitume 26:9 inasema, Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba
26:9. Ndio. Aha. Aha. Mimi mwenyewe Paulo naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba
yanipasa kutenda mambo mengi
imenipasa mimi Paulo kutenda mambo mengi na nini?
yaliyopingamana na Yesu Mnazareti.
Takbiri.
Allahu akbar.
Kumbe Paulo ni mpinzani wa nani?
Wa Yesu ya Kikristo,
Na yeye ndo analeta imani gani? Kumbe ukiwa Mkristo unakuwa katika imani ya kumpinga nani?
Yesu
Kwa hiyo Wakristo wote wapinga nani?
wapinga Kristo.
Sogelee kutangaza kwamba eti Waislamu ni wapinga Kristo, kwa sababu mwalimu wenu Paulo kampinga Yesu. Na hii imani ilianza Paulo haikutoka kwa Yesu, ameianza wapi? Matendo ya Mitume 11:25-26.
Anaanza imani na Yesu ameshakwenda mbinguni.
Yesu amekataza imani hii, Paulo akatokea kaja kuifundisha, na anasema kwamba malengo yake ni kuja kumpinga Yesu Mnazareti. Kama mtakubaliana Paulo aliyepingamana na Yesu, shauri yenu. Soma hiyo, soma kwenye Verbum.
Nisome katika Verbum kisha maelezo.
Ndio.
Inasema katika Matendo ya Mitume 11:26
Aha. Ndio. Aha. Aha.